Alikuwa ni muumini mzuri sana kanisani. Kama unavyofahamu, matukio mengi aliyafanya. Leo ana tukio analoenda kutuambia. Ni tukio gani mama yetu?
La kumpenda kijana mwimba kwaya.
Mwanakwaya wa kanisa.
Eh.
Ilikuwa kuwaje mpaka ukampenda mwanakwaya wa kanisa?
Mi pale si nilikuwa nafanya kazi, kwa hiyo kila mmoja aliyekuwa ananiona pale alikuwa ananiona ni mhudumu wa lile kanisa. Na alikuwa ananiheshimu kutokana na cheo, na yule mchungaji alikuwa anawaambia mheshimu huyu ndio mwanzilishi wa hili kanisa. Kwa hiyo kila mtu pale alikuwa ananiheshimu. Lakini tuseme bahati mbaya au bahati nzuri, kila mtu ameumbwa na hisia. Mimi na mimi nina hisia zangu. Nikatokea kumpenda kijana mmoja, alikuwa mwimba kwaya. Kila nikijipendekeza kwa yule mvulana, yule mvulana alikuwa hataki. Kila nikijipendekeza anakaa, yani anaonekana kabisa huyu hayupo serious na mimi. Basi nikaona nateseka nini, wakati mimi nina nguvu za kuweza kutembea naye. Basi nikawa namuingilia usiku, tunaingiliana usiku, na naenda kwake, nafanya dawa zangu, basi tunalala. Mwisho wa siku mimi narudi zangu nyumbani, lakini yeye alikuwa hajui. Lakini kuna siku moja nakumbuka akawa anahadisia wenzake, anambia inabidi niende kwa mchungaji akaniombee, maana nikiamka usiku, nikiamka asubuhi nakuwa nimechoka sana, yaani mwili wangu umechoka sana. Basi nami nikadakia ile mada, nikamwambia kwani hivi unalima usiku au shida nini? Ananiambia hapana mama Hassan, yaani mwili wangu huwa unachoka sana nikiamka asubuhi na sielewi ni tatizo ni nini. Nikamwambia kwani una mke? Sina mke, lakini nikiamka asubuhi ndio hivyo, kama mwili wangu unakuwa umechoka kama nimefanyishwa kazi. Lakini mimi nilikuwa najua kila kitu kinachoendelea. Basi imeenda mwisho wa siku nikaona huyu kijana kama vile mimi simfaidi. Unajua raha ya kile kitu, kila mtu muwe mko pamoja, mnapiga story, mnaongea, mnashauriana. Nikaona sasa nimuingilie, yani nimvishe mabomu. Nikamvisha bomu ambalo la kumfanya yani kumtoa ufahamu, akatokea kunipenda tu yeye mwenyewe automatic. Kwa hiyo tukawa tunaendeleza uhusiano wetu mpaka pale wanakwaya wenzake wakawa wanamwambia, hey, sasa wewe umekuja kutembea na huyu kiongozi wa kanisa na umempata pataje? Ah, anasema tu ndio hivyo, mimi nimetokea kumpenda kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa binti na nilikuwa bado mdogo mdogo. Kwa hiyo akasema mimi nimetokea tu kumpenda. Basi tukaendeleza mahusiano yetu.
Ah, kwa hiyo baadaye kijana aliamua kukuelewa.
Kijana alinielewa na tukaendeleza na mahusiano yetu, lakini yule kijana kumbuka hakunielewa kwa kupenda yeye, ila mimi nilimfanyia dawa.
Anyway, kabla tujaenda mbali, unaweza ukatuambia ni dawa zipi ambazo ulimfanyia mpaka kijana akafikia hatua kukuelewa?
Dawa za ushirikina.
Zina majina maalum au hazina majina?
Ya, siwezi kuyataja.
Hii unaweza ikatusaidia na sisi, maana na sisi tuna watu wanatusumbua kutoshangaika sana.
Ah, yani nilimpaka tu dawa. Na ni mpenda penda, moja inaitwa mpenda penda na nyingine inaitwa mvumba.
Kwa hiyo hata sisi tunashauri kwamba tukizipata hizo dawa tunaweza tukatumia kuwapata wao.
Wewe tu mwenyewe ukiamua.
Na masharti yake yapo vipi? Labda kipindi unaenda kumpaka, ilikuwa kuchukua ugumu gani mpaka anakubali kupakwa zile dawa?
Ah, yani pale sio umpake akiona, yani unampaka usiku, yeye haoni. Unamjia usiku ndo unampaka. Kwa hiyo yule nilivyompaka ile usiku, asubuhi alivyokuja pale kanisani, akatokea tu kujipendekeza kwangu, nikajua tayari mambo yashafika.
Ukatumia ushirikina ukampaka dawa.
Eh, na nikampata kiurahisi.
Anyway, mahusiano yenu pale kanisani sasa ilikuwaje baada ya wewe kuwa katika mahusiano na yule kijana?
Yalikuwa mazuri, maana tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunapendana sana mpaka mchungaji sasa akaamua kumuonea wivu. Kwanza kuna siku moja alimuita kweli akamfokea ofisini. Kwa nini unakuja kutembea na kiongozi wako? Unajua yule ni kiongozi wako. Sasa alichomjibu tu mchungaji akamwambia nimetokea kumpenda, nifanyeje sasa? Kwa sababu mimi na yeye, yeye kijana na mimi kijana, kwani shida iko wapi mchungaji? Kama vipi basi tufunge na ndoa kabisa. Mchungaji akakataa, akasema hapana, haitowezekana.
Wafungisha ndoa.
Na mimi hilo swala la ndoa sikuliafiki.
Tunaelewa kabla ya hapo mchungaji alikuwa anakutaka kimapenzi na ukagoma, ukapewa cheo, ukajikuta wewe ni mwizi wa sadaka, ukawa una cheo cha kuleta watu wa mchongo kanisani, hicho nacho kwa ni cheo. Vipi sasa baada ya mchungaji kusikia tuhuma kuwa unatembea na yule kijana, Cheo kilipanda au cheo kilishuka zaidi? Kwa sababu mchungaji pia kumbuka alikuwa na wivu.
Yaani mchungaji kunishusha cheo ni ngumu, kwa sababu mimi ndo nilikuwa najua siri zote za pale kwenye lile kanisa. Kwa hiyo hakuweza kunishusha cheo, ila tu alifoka sana na lile jambo, hakuliafiki kwamba mimi nitembee na nani, na yule kijana.
Kwa hiyo mahusiano yako wewe na mchungaji sasa ilikuwa vipi? Mliendelea kufanya kazi kwa kawaida, kwa marafiki, au ilikuwa ni chuki tu imradi tu kazi imeenda?
Tuliendelea kufanya kazi kama kawaida.
Ila mlikuwa katika, ulimuona katika hali gani? Alikuwa na mudi gani?
Alikuwa hana mudi kwa kweli, kwa sababu alikuwa anataka kimapenzi. Kwa hiyo yeye alikuwa hana mudi kabisa, na wala hata alikuwa ni changamki, lakini alikuwa afanyaje? Kunifukuza alishindwa.
Na yule mwimba kwaya kijana, ukimkadiria alikuwa amekuzidi umri au ulikuwa umemzidi umri?
Tulikuwa na umri sawa.
Wazazi wake walihisi kuwa mpo katika mahusiano?
Wazazi wake walijua, maana yani ni jambo ambalo lilikuwa hadharani, kila mtu alikuwa anajua. Kila mtu alikuwa anajua pale.
Kwamba mlifikia hatua ya kunogewa.
Tulipendana sana. Yaani sana kiasi kwamba mpaka tulifikia stage mpaka tukaona sasa tuache kazi pale, yeye aache kuimba kwaya na mimi niache, lakini nikamwambia hapana, tuendelee tu kukaa hapa hapa. Yaani zile dawa kwa kweli zilimfunika kweli kweli.
Kwa hiyo alifikia lengo la kutaka kuacha kuimba kwaya.
Ili tuoane mimi na yeye.
Kwani ni lazima aache kuimba kwaya au ni masharti ambayo ulimwekea kwamba mimi niweze kuoana na wewe lazima uache hiki?
Aliona kama pale anapozidi anapokaa, yani kama mchungaji anamfanyia usnitch.
Alikuwa na imani lakini huyo kijana
Alikuwa na imani. Na unajua mapenzi bwana, mimi nasema kila siku mapenzi, mtu akishazama kwenye mapenzi, mimi naona hata kwa sababu kwanza tulichokuwa tunakifanya hata kilikuwa kimpendezi Mungu, kwa sababu tulikuwa hatuko kwenye ndoa. Ina maana tulikuwa tunafanyaje? Tunazini. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hata ile imani yake ile aliyokuwa amesimama nayo ya kuimba, yake alikuwa ni kijana mwimbaji kwaya, ni mzuri, yani akisimama anaimba kwaya kweli kweli na upako, yani na ule uwepo wa Mungu unamshukia. Lakini baadaye nilipomuingiza kule na zile dawa kumpaka, yani nikaona kama ameshaanza kusua, imani yake imeshasuasua.
Wakati huo mkiwa katika mahusiano, tunajua ulikuwa na matukio mengi sana pale kanisani. Ulituambia yale matukio ya wizi wa sadaka kishirikina, ulituambia matukio ya kuleta watu wa mchongo. Vipi yale matukio ulikuwa uliendelea kuyafanya effectively, yani uliyafanya vizuri zaidi, au mahusiano yalikuchanganya na kazi ikaanza kupungua sasa katika ile hali ilikuwa inatakiwa ifanyike?
Ni ukweli kabisa. Yani nilivyoingia kwenye mahusiano, unajua kitu ambacho ulikuwa una hamu nacho, kitu ambacho ulikuwa unakitamani kila siku uwe nacho, afu umekipata na ukakipata kile kitu nacho pia nacho kina muhemko na wewe. Kwa hiyo yani tulikuwa tumeshazama kwenye mapenzi, yani hata kazi tulikuwa hatufanyi ipasavyo.
I see. Na hii hali ilikaa vipi kwa viongozi wenzio wa kanisa ukiachana na mchungaji, baada ya kujua kuwa upo katika mahusiano na kazi haziendi inavyotakiwa?
Katika maisha yani iko hivi. Kwa mfano kama wewe ndio mwanzilishi wa kitu, wale wanakuwa kimya tu, hata kama wanaona kazi haziendi, inabidi wanyamaze tu. Kwa hiyo walikuwa wananyamaza, wanavumilia ile hali. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wa lile kanisa na ninajua siri zote na ninajua kila kitu. Kwa hiyo hata kama mchungaji angesema bwana ondoka, mimi ningefichua siri nyingi sana na kanisa lingeharibika.
Huoni kama mpaka sasa unafichua siri na kanisa, huoni kama linazidi kuharibika?
Kanisa liliharibika kwa sababu kwanza kanisa mchungaji mwenyewe hayupo duniani sasa hivi.
Shafariki.
Aishafariki.
Da. Huyo kijana yeye yupo mpaka hivi leo?
Yupo na maisha yake sasa hivi, ameoa na ana watoto.
Mnawasiliana?
Hapana.
Kwa nini?
Hatuwezi kuwasiliana maana kashakuwa mume wa mtu. Na mimi nilimpata baba Hasani ndio hivyo.
Anyway, mlikuwa katika mahusiano na yule kijana na mambo yenu yalikuwa yako vizuri zaidi. Vipi mwisho wake ulikuwaje na mpaka leo hii upo na baba Hasani na Hasani, lakini yule kijana ukaachana naye, mwisho wake ulikuwa vipi na kwa nini mliachana?
Nilivyomuona yamezama, kwa sababu mimi nilienda kimasharti. Nilivyoona amezama sana kimahusiano, tulikaa kama takribani kama miaka 4. Nilivyoona mimi nikaona kama nimeshamkinai, basi nikaona kama zile dawa nazo pia zimeshachuja, nikaachana naye tu. Mimi ndo nilitaka niachane naye mwenyewe. Kwa mimi ndo nilimwacha.
Kwa hiyo wewe lengo lako kwa yule kijana ilikuwa ni nini? Kumtumia au kwa sababu umesema alikuwa ni mzuri na nini, ilikuwa huna lengo lolote la kuoana naye?
Nilikuwa sina lengo la kuoana naye, mimi nilikuwa na lengo la kumtumia tu, yaani tukae kimahusiano basi.
Ah.
Lakini nilikuwa sina lengo naye labda kuoana naye, hapana.
Vipi sasa? Ulimtamani? Alikuridhisha? Kwa sababu ulienda kwa tamaa, ukajua kwamba huyu kijana ni mzuri, handsome. Nje ya hapo ndani sasa, yana ndani ndani, alikuwa anafanya kazi inapotakiwa kama kijana alijali, au na yeye ni wale wale?
Hakuna, yuko vizuri na ni yuko vizuri kwa kweli.
Yeah.
Hana tatizo la aina yoyote.
Show alikuwa anapiga vizuri,
Vizuri tu, wala alikuwa hana shida kabisa.
anakufikisha unapotaka kuliko mchungaji.
Sasa mchungaji mimi sikutembea naye.
Lakini inasemekana suri uli nani nani kidogo na mchungaji.
Hapana, sikutembea naye kabisa yule mchungaji.
Ah, mbona nasikia uli nani mpaka akupa na cheo kabisa bana.
Nilikataa. Ni baada ya kumkatalia na baadaye si ndo akaniita. Kwa hiyo akakaa na mimi mezani, basi akaniambia mimi nataka tu ufanye kazi kwangu.
Eh. Lakini ukiashumu sasa, tunasema kwa kukadiria show ya yule mchungaji na yule kijana, unahisi kama mtu gani ambaye anaweza kuwa na show nzuri zaidi?
Mchungaji yule lele mama yule kashazoea tu kusimama pale, Bwana Yesu asifiwe, hana chochote.
Kijana.
Kijana ndio yuko vizuri.
Eh. Ah, yuko vizuri kivipi?
Kila kitu, kila idara.
Eh. Ah, e bana, huyo ni mama wa Hasani anatuambia yeye bana, katika matukio mengine aliyofanya alimpenda kijana na akajikuta amempata kijana bila ubishi wote. Vipi sasa mama Hasani, haya mambo bado unayafanya?
Sasa hivi niko busy sana.
Upo busy?
Siyafanyi tena.
Haujawahi kufanya tena haya matukio?
Hapana, tukio kama hilo sijawahi kufanya.
Eh. Na una madawa yote ambayo sasa hivi unaweza kusema mimi hata kijana akija naweza nikampatia akaenda akatafuta binti yote anayemtaka?
Ninayo.
Unaweza kutusaidia sasa sisi kwa sababu na sisi tunateseka sana unajua.
Wewe una mke.
Mm.
Tulia kwenye ndoa yako.
Ah, si hatujaoa mama.
Ndio utulie tu kwenye mahusiano yako. Hapa ninapoona, ninavyoangalia hivi naona kabisa una mahusiano. Kwa hiyo tulia kwenye mahusiano yako, acha kuhangaika.
Eh. Anyway, unawaambia nini sasa hawa watumishi wa Mungu ambao wanafikia hatua ya wewe kama ulichokifanya kanisani, unawaambia nini kwa kile kitendo ambacho ulikifanya na malengo yako yalitimia, lakini kwa malengo ya kijana naweza nikasema kuwa ulimpotezea muda wake.
Nawaambia tu hawa wachungaji wa makanisa haya ambayo yanaibuka ibuka, waache kuwadanganya wanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Hawadanganyi wanadamu, ila wanamdanganya Mungu.
Mm.
Sababu kama huyu mchungaji alimdanganya, yani hata mimi naona hata kifo chake Mungu aliamua tu kuja nimchukue, maana alizidi kudanganya watu.
Mm.
Yaani kama mtu umemkuta babako anasali dhehebu fulani, we nenda kwenye lile lile dhehebu ambalo babako alisali na mama yako. Achana na madhehebu mengine. Ama madhehebu mengine ni ya utapeli, ni ya uongo, yaani wanatafuta ugali.
Mm.
Yaani kama wewe unavyotafuta ugali na wao wanatafuta ugali hivyo hivyo. Lakini kuna madhehebu matatu au manne tu ambao ndio ya uhakika na ndio hayo hayo yalichaguliwa na Mungu yawepo.
Mm. Ah, e bana, mama wa Hasani anakuambia iweni makini na haya madhehebu. Panapo majaliwa tutaendelea na mwendelezo wa haya matukio aliyofanya akiwa kanisani. Asante.